Na wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba shinikizo linaendelea kuongezeka kwa idara ya mahakama huku mawakili wakiendelea kusukuma ajenda ya uwajibikaji baada ya chama cha mawakili nchini LSK kuanza kususia vikao vya mahakama kikilalamikia tuhuma za ufisadi na ucheleweshwaji wa utoaji wa haki. Akizungumza katika mahakama ya Kikuyu wakati wa mgomo huo wa kitaifa, mwenyekiti wa LSK tawi la Kikuyu James Kihara anasema kuwa majaji na mahakimu na maafisa wengine wa mahakama wanaokabiliwa na tuhuma za ukiukaji wa maadili wanapaswa kujiondoa kwa muda ili kuruhusu uchunguzi huru kufanyika.
Tunasema hivi, kama wewe kama judge ama magistrate uko na kesi inaendelea dhidi yako, cha muhimu ni kwanza wewe kaa kando, usirudi kwa hiyo ofisi, uchunguzi ufanywe. Tukimaliza hapo koti iamue kama uko na makosa ama hauna makosa. Kama uko na makosa, sheria ichukue mkono. Kama hauna, urudi kazi. Lakini hakuna venye wewe kama judge ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenyewe uko na kesi, hakuwezi enda hivyo. Ni kweli kesi mingi zinakaa kotini kwa sababu unapata juu sasa imefika mahali hawa magistrate na majudges wanachukua pesa ya watu. Wakichukua pesa ya watu, nao mpande yao wanafanya postponement ya kesi, kesi inakaa miaka na miaka kotini. Na wanafanya hivyo kwa nini? Ndivyo wewe kama wewe ndio umestaki hiyo kesi, unakaa kotini miaka na miaka mpaka unafika mahali unachoka, unaachilia, then kesi inashindwa. Then wao wanaandika wewe ndio ulichoka ukaachana na hiyo kesi. But wanajua Kenya wamefanya. Na hiyo tabia ikiendelea, tutakuwa tunaharibu hii nchi na tutakuwa tunaharibu sheria za hii nchi.
This boycott is to enforce access to justice and their fundamental rights. It's also engineered and fashioned to make sure that all our people who are the persons who are reposed with judicial authority are performing their duties as by law required.
Na mawakili katika mahakama Nakuru wakiongozwa na viongozi wa tawi la Bonde la Ufa la chama cha